Habari gani mwanafamilia wa Together Online, leo tunapita tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na mkewe Alshazim. Mwijaku bana, siku ya leo ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram akimshukuru mke wake kwa kumpatia zawadi ya gari mpya kabisa, na kaandika maneno mazito kweli kweli hapa kwenda kwa mke wake akimpongeza vitu kama hivyo. Na mara nyingi watu wanasema kwamba Mwijaku analelewa na mke wake, mara nyumba amenunuliwa, mara magari huwa ananunuliwa, na kweli imeendelea kudhihirisha kila siku kwamba yes, Mwijaku anatunzwa na mke wake. Ndio maana hadi leo hii akaweza kuposti hilo gari jipya ambayo ameweza kununuliwa na mke wake. Sasa watu wanajiuliza, Mwijaku, ina maana wewe kelele zote zile unafanya kazi unafanya nini, kwa hiyo huna pesa kujinunulia hata gari? Kwa sababu hata gari la kwanza alinunuliwa na mkewe, lakini pia na gari hili akanunuliwa na mke wake. Kwa wengine wanakataa kusema kwamba hapana, itakuwa hizi gari anakuwa ananunua yeye mwenyewe, lakini anaamua kumheshimisha mwanamke wake aonekane ni mtu ambaye anamjali, anampenda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama vile surprise. Alikuwa Mwijaku hajui chochote, lakini ghafla anakuja na kabisa funguo ya gari mpya kabisa kutoka kwa mkewe ambaye ni Alshazim. Licha kuwa watu wengi wamemkataa kwamba ni mchongo tu hapa, hizi ni gari za mchongo, ni gari ambayo umenunua mwenyewe, lakini unataka kutuaminisha kwamba hiyo gari umepewa na mke wako. Huo ni uongo bana, wamekataa watu, wamekataa kweli kweli. Sasa mimi nitakuwekea video hiyo uweze kuiona ya Mwijaku akiwa anafurahia gari lake hilo jipya kabisa ambalo kapewa na mkewe, kanunuliwa yani, kwa manake mwanamke ameingia showroom, amechukua chuma kipya akamletea mme wake kipenzi Mwijaku DC, msemaji wa Instagram. Hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya kuwa ameposti hilo gari.
Surprise, surprise. Surprise.
Surprise!
Yaani
Jamako.
wow! Sio kweli unanitania?
Kweli bwana, mimi nakutana na wewe.
Acha masiara.
Sina hapo funguo hiyo hapo, uamini sasa.
Ah, sio tata masiara.
Sasa si funguo angalia.
Eh?
Sasa uamini.
Asante mke wangu, Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu mke wangu. Mungu akupe maisha marefu jamani. Shingapi mke wangu?
Kama mtoto kuangalia, unaona mwamba ana furaha kweli kweli, ana enjoy. Mwijaku kaja kusema kwamba asante mke wangu Alshazim, Mungu akupe maisha marefu, sina cha kukulipa, hii ni zaidi ya hisani kwangu. Sema Mungu akusaidie yasije katokea ya Dr. Mwaka. Asante, Mungu akuongezee ulipopunguza. Asante, zawadi nimeipenda mno. Kameramani ni Malichui, umetisha sana. Alafu akacheka. Kwamba umetisha sana afu akacheka. Wasa kwamba kwani kulikuwa na haja gani ya kumtaja Dr. Mwaka Mwijaku? Wasema comment tujuane jamani hapa. Wasema kwamba nani kasoma comment, wasema kwamba ukiwa na roho ndogo unaweza kufikiri ni kweli. Kiukweli hata kama ni uongo, ila inaonekana mnapendezana sana na mkeo. Tunakupenda DC wetu. Usimkute Mwijaku ndo Pilato, sema hatujui tu. Wasema kwamba kumbe kibenteni unanunuliwa mpaka zawadi ya gari na mkeo. Acha ujinga. Wasema kwamba watu chao mpaka watu ni machao mpaka wake zao. Mwijaku ni mjinga, wewe umeonyesha uchao mpaka kwa mke wako. Mke wako asiva na kuchukulia wewe ni mtu wa kijinga kijinga tu, mtu wa hovyo. Bora ungefanya kitu ambacho ni cha maana na wewe kaonekana kwa mkeo ni mwanaume kweli, lakini sasa kila siku wewe ni tegemezi, siku kija kuachwa ndo utajua hujui. Wasema hapo kidogo umfanyie ile style yako ya umepoa. Wasema kwamba gari yenyewe matairi yamechakaa. Watu wameanza wenye wivu, wanakuambia gari lenyewe matairi yameshachakaa, kwa hiyo sio gari ya kutulingishia sisi. Wasema wanaume weusi wana watamu jamani, kama haupo kwenye group letu unakosa mautamu. Wasema kwamba mmechonga deal tu nyie, surprise which, surprise who's, surprise whom, surprise where, surprise when. Acha kutufanye sisi ni wajinga.
Huyu hapa Dida akisema kwamba akafyonza bongo bana, mapicha picha ni mengi sana. Lakini Mwijaku akasema kwamba Dida, wewe ni mheshimiwa meya wa Dar es Salaam amekupa maisha, umeanza dharau, si ndio? Unasema kwamba ni ushenzi tu, sidhani kama kuna ukweli. Unasema kwamba punguzeni makasiriko, napendwa jamani mie. Sawa, mnunuliwe na nyie magari kama mnapendwa na wake zenu. Mimi ninapendwa, niacheni ni enjoy maisha. Wasema wewe na mkeo ni marafiki ila ni wanafiki pia. Mnaona Watanzania ni wajinga eh? Kwa hela ipi mkeo analipwa kila siku akununulie wewe gari unless anaiba. Lakini vinginevyo hana pesa kununulia gari kama hilo. Unasema kwamba swali la kimaskini eti shingapi mke wangu? Wasema sikubali kaka, ngoja na mimi kesho nikanunue zawadi yangu nimpe Mama Rolo anipe. Wasema kwamba usipokuwa na akili unaweza hisi ni kweli, lakini sisi wataalamu wa mambo tunasema Cuba tunaona kabisa hapa ni uongo tu, ni michongo. Wasema pipa na mfuniko cha ajabu hapo. Nini gari ya milioni 14, mbona issue ndogo sana hiyo mzee baba. Wasema kwamba hapa Mwijaku katupiga na kitu kizito kichwani. Aisee, hiyo shanga yake tu inanipa wasiwasi. Kwani inaonyesha alikuwa anajua nini kinachoendelea, nikizingatia jamaa content creator mzuri sana huyu, naamini atakuwa ametupiga za uso. Wasema na miguu yake hiyo isiyoendana na shape. Wasema kwamba sijui hata anacheka nini jamani, basi kesho tutakoma kwenye leo tena. Wasema wewe Mwijaku unatuaibisha wanaume ambao tunajitambua. Bora uvae sketi na hiyo na wewe udangaji wako avae. Wasema kama ushawahi kumuuliza hela anatoa wapi? Au wewe tu ni kupokea kila kitu ambacho anakuletea? Kama mwanaume lazima ujaji hivyo vitu anavitoa wapi na hiyo pesa anaitoa wapi, sio kupokea kila kitu. Mwijaku unajipoteza mzee baba, utakuja siku moja udhalilishwe mitandaoni, hutakuja kwa kuamini. Wasema kama ulikuwa unatafuta comment ya babake, okay. Wasema kwamba yani hawa wa maigizo tuna hamjambo. Sidhani kama kuna ukweli wowote hapo. Wasema kwamba mbona kama maigizo tu ilipangwa, mbona hatujashtuka? Anyway, ongela, lakini kama umepewa gari na mkeo, inaonekana anakupenda sana na kujali. Nasema nimechoka kuwa mpweke. Unasema gari gani hiyo? Mbona Nissan X-Trail au macho yangu? Na kwa nini utupe tabu kuitambua posti ya nyuma? Wasema kwamba bosi amepoa, amepoa, amepoa mno. Magari mliokuwa mnayatumia mniuzie mimi, na zile sofa zenu zile zimeisha sana, na kitanda pia na magodoro, basi niuzieni mimi niweze kuenjoy na mimi. Usema sikia, mkimaliza kupiga picha naomba fasta irudi dukani, maana oda ya hiyo gari imeshatumwa. Kwa hiyo msikae nayo muda mrefu sana, hilo gari naombeni lirudi chapu na mara moja. Unasema kwamba Uncle Mwijaku umepoa, umepoa kweli kweli kweli. Acha tuone, ila hongera pia kama umepewa gari wewe na mkeo. Hongereni sana, inaonekana mnapendana kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka vitu hapo chini sasa nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakaba kengele, halafu unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kusogezea update zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye tena endapo Jah akibless.